Ya, karibu tena, tuende katika sehemu yetu ambayo inafuata baada ya kucustomize. Sehemu inayofuata ni namna ya kuprint score sheet. Score sheet ni zile ambazo tumezoea kuziita mikeka ya matokeo baada ya kutoka kwenye data entry. Kuprint score sheet, tuna score sheet za aina nyingi. Ya kwanza kabisa ni weekly raw score sheet. Tukiklik hapa mara moja tunaiona hii ni weekly raw score sheet. Weekly raw score sheet kwa sababu hii itaonyesha score sheet ya week. Kila somo litakuwa liko separate. History 1 separate, history 2, geography 1, geography 2, Kiswahili 1, Kiswahili 2, na zile pepa za sayansi zitakuwa na paper 1, paper 2 na paper 3. Kwa mfano hapa tunataka tuone hawa preform 5 weekly test 1. Tutaenda tuta click weekly test 1 kisha tutasema show report. Hii ndo weekly test 1 na ripoti yake inaonekana kama inavyoonekana hapa chini. Haya ni masomo kwa jinsi walivyofanya, na mwisho huku kuna average za kila somo. Kwa nini tumeamua kuweka hii weekly raw score sheet? Ni kwa sababu tunataka tuone contribution ya kila paper. Kwa mfano hapa paper 1 ina average ya 75, paper 2 ina average ya 67. Ina maana paper 2 iko chini na paper 1 iko juu. Kadhalika contribution ya paper 1, paper 2 na paper 3 zote zionekane katika yale masomo ya sayansi. Na ili tukienda kuona score sheet kwa mfano ya weekly 1 general score sheet, tujue pengine history, kumbe history 1 wanafunzi wamefanya vizuri na history 2 ndipo wanafunzi wana tatizo, tuweze kuishughulikia ili iweze kubalance. Sio tuilaumu history kama history kwa sababu performance yake sio nzuri. Tukirudi nyuma katika score sheet, kuna monthly raw score sheet. Hii nayo inafanana kabisa na ile ya weekly, tofauti ni moja tu kwamba hapa kutakuwa kuna monthly, kwa utachagua mwezi labda Julai, ndo pengine mwezi wa kwanza, kisha utakliki show report. Hapa kwenye mwezi Julai zimeingizwa marks za GS peke yake pamoja na BAM, lakini muonekano utaonekana ule ule. Chini itakuletea subject average ya kila paper ikiwa paper 1 pamoja na paper 2. Na hizi zote unaweza ukaprint kwa kukliki sehemu moja tu, hii hapa print score sheet itakuletea huku, inaziprint zote katika muonekano uliokuwa mzuri kabisa. Tukirudi nyuma hapa kwenye score sheet tuna subject weekly score sheet. Hii sasa ni score sheet ya somo kama somo na sio score sheet ambayo ina masomo yote. Kwa mfano tukiklik hapa mara moja tutasema labda ni preform 5, kisha hapa tutachagua somo labda GS. Tutaangalia weekly 1 ya GS ipo na itakuonyesha mwisho average ya hilo somo, average ya kila mwanafunzi katika hilo somo. Hii ni score sheet ya somo kama somo ambayo pengine unaweza ukaiprint kisha mwingine akawa anaingiza pengine kwa mkono kwa ajili ya kuweka backup na vingine vyovyote itakavyokuwa. Kadhalika unaweza ukaprint kama unavyoprint sheet nyinginezo. Tukirudi nyuma zaidi, tunaweza kwenda kwenye subject monthly score sheet ambayo ni kama ile ile. Utaklik labda darasa, utachagua mwezi labda hili ni general study. Utaklik, utaona general study ina tayari Julai, ina midterm 1 na ina average. Kwa hiyo hapo utachagua tu, utakuwa unabadilisha masomo, labda history una click unaangalia, geography una click unaangalia, biology una click unaangalia. Kwa hiyo kwa kadri zitakavyokuwepo zitakuwa zina display hapa. Tukienda sehemu ya tano kuna weekly exam editing. Ikitokea sasa kuna changamoto katika mitihani marks ambazo sio sawasawa za weekly, utaedit kwa kutumia hii link hapa. Utaklik mara moja, utachagua darasa weekly unataka kuedit na somo. Ukiklik hapa zitakuja hizi marks, kwa utaedit. Kwa mfano mwanafunzi huyu ana marks 80, utaklik utaandika 80 labda na 5, kisha utasave hapa change na kadhalika. Kama ilivyokuwa kawaida kwenye hizi editing za hii mitihani, chini huwa tunaweka hizi button kwa ajili ya kuclear. Ikitokea kuna mwezi weekly test 1 unataka kuclear yote, utaklik hii button mara moja na tayari zitakuwa zimefutika kutoka kwenye system. Ya, tukirudi kwenye button ambayo inafuata ya score sheet, ambayo ni monthly exam editing, nayo utaiedit kama ilivyokuwa weekly. Utachagua darasa, utachagua mwezi na kisha utachagua somo. Marks zitakuja na utafanya editing, kisha uta click hapa kwenye save all changes. Kama unataka kufuta utatumia hizi button za chini kufuta marks ambazo hauzitaki katika system. Tukirudi kwenye score sheet bado tutaenda katika sehemu ya saba, General Weekly Score Sheet. General Weekly Score Sheet, hapa tunaenda kuona masomo yote sasa, masomo ambayo sio raw, hatuna paper 1 wala paper 2. General ina maana tunaenda kuiona history kama history, geography kama geography, bila ya kuiona geography 1 wala geography 2. Utaklik mara moja hapa na kisha utachagua preform 5, let's say weekly 1, show report. Sasa hapa tunaliona somo kama somo bila kuona paper 1 wala paper 2. Na hapa kuna baadhi ya vitu vinaongezeka katika evaluation. Cha kwanza ni subject average zinaonekana hapa chini, na cha pili ni performance katika grade ambayo inaonekana huku chini. Kwa mfano waliopata A ni wawili, katika GS B ni 0, C wawili, D ni 1, E ni wawili, S ni 0 na F ni 1, jumla wamefanya wanafunzi 7. Kwa hiyo hizi ni zile sheet ambazo mara nyingi huwa unazitumia ambazo hazina paper 1 wala paper 2, lakini zinakuwa ni weekly. Tukirudi nyuma katika batani inayofuata, tutaenda kwenye general monthly, tutashuka chini general monthly score sheet na yenyewe, na maana utachagua tu darasa, utachagua na mwezi ambao kuna data, kisha tutaonesha. Na hii kadhalika inaonesha kwa masomo. Sasa kwa sababu monthly mara nyingi huwa inakuwa ni masomo yote na ni mtihani standard, kwa hiyo score sheet yake imejumlisha points ambazo mwanafunzi anakuwa amepata na imejumlisha division ambayo mwanafunzi anakuwa amepata kutokana na hizo point alizopata na position. Kwa hiyo imeongezeka points ambazo amepata, division pamoja na position. Kwenye evaluation kadhalika kuna subject average na kuna performance katika grade kama zinavyoonekana hapa kwenye kila somo, na mwisho kabisa kuna performance katika division. Division 1 ziko 6, division 2 1 na division 3 hakuna, 4 hakuna na failed hakuna. Hii kadhalika inaongeza uwezo wa kufanya tathmini. Unaweza ukaziprint kama kawaida mara moja hapa na kisha zikawa printed kwa katika muonekano mzuri kabisa kama inavyoonekana hapo chini. Tukirudi kule tena, kuna sehemu mbili zimebaki katika hii exam score sheet. Tuna kitu tunasema weekly exam evaluation na monthly exam evaluation. Hapa academic au watu wengineo ambao wanafanya tathmini wataingia na kuangalia hii evaluation. Kwa mfano, tukianza na hii weekly exam evaluation, tutaenda tuklik darasa, kisha tuchague mtihani ambao tunautaka, kisha tutasema show. Tukisema show, itatuambia kwenye huu mtihani ambao ni weekly test 1, tuna division 1 6, division 2 1 na total number of student wako 7. Kisha itatupa average za kila subject na huku itatupa performance grade kwenye kila somo, kuna A ngapi, B ngapi, C ngapi na jumla ya wanafunzi waliofanya hilo somo. Na mwisho kuna evaluation katika mfumo wa GPA ambapo itakupa GPA katika kila somo na mwisho itatupa general GPA ya darasa ni ngapi. Hii ni evaluation ambayo inaweza kufanyika kwa wiki na unaweza ukaiprint kama unavyo print sheet nyingine na inatoka kwa muonekano mzuri kama inavyoonekana hapo juu. Lakini jambo lingine la msingi ambalo tunaweza kulipata ni hapa hapa kwenye score sheet, tunaweza tukafanya evaluation za monthly. Hizi evaluation za monthly na zenyewe utachagua mtihani, kisha utachagua ni mwezi gani au ni mtihani gani, midterm, annual au terminal, na kisha utasema show all. Nazo zitaonyesha hivi hivi in term of division, in term hapa kumeongezeka incomplete ambao hawajamaliza au wana masomo nusu. Kisha hapa kuna average, kuna performance katika grade na kuna mfumo wa GPA na evaluation ya kila somo. Kwa ndugu yangu, nafikiri hapa utaprint mwisho kabisa na utakuwa umejifanyia evaluation nzuri ambayo hakuna kitu chochote utakuwa umekikosa. Asante kwa kuwa pamoja, tukutane katika sehemu ya mwisho ya kuprint ripoti za wanafunzi. Asante.